So that we may impact those values to the generation to come. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu, we should learn how to do things in a way that will cause a positive impact kwa watoto ambao tunawalea. Bwana Yesu asifiwe. Kama jamii ni vizuri saa ingine hata tunaomba pamoja. Haleluya. Unaanzia unamwambia Precious, anzia wewe ndio unaomba. Haleluya. Hata kama ataomba na maneno hamtasikia vizuri. It is something that you are planting in that child. And when they grow up, they will grow knowing that there is a God that you connect to through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So marriage is a covenant relationship and that it is meant to help one another to do ama to fulfill God's will. Bwana Yesu asifiwe. The relationship between a husband and wife is meant to mirror the love and commitment between Christ and the church. Bwana Yesu asifiwe. The way you relate, the way you live with one another should mirror the relationship between Christ and his church. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anaipenda kanisa, hivyo hivyo wale ambao ni waume wanastahili kupenda wake zao. Haleluya! Na vile ambavyo Yesu ako na commitment na kanisa, hivyo hivyo ndio wale walio katika uhusiano, they need to have commitment to one another. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We should not have people in church who are very careless in their marital relationship. We have people in church who doesn't care. In fact, you find the other spouse anakuwa na complain na yule ambaye ako kanisani. We need to mirror the relationship between Christ and his church. Kama Yesu anapenda kanisa, hivyo hivyo ndio upendo inatakikana ikawepo katika jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama kuna deep commitment between the church and Christ, hivyo hivyo ndio there should be commitment between the people in that marital relationship. Bwana Yesu asifiwe. It is very sad when we will be a church whereby we have very weak families. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa eti Destiny Connection Center ndio kanisa iko na weak families. That one is not the right kind of a testimony that we should have as a people. We need to have strong families so that whenever the people outside look at us, they say that that church is strong. Why? Because it is meant or it is formed up from families which are strong. Bwana Yesu asifiwe. What is it that makes this family strong? That commitment to one another. You should be committed to your wife. You should be committed to your husband. Bwana Yesu asifiwe. This topic is meant for a couple seminar, but today I have felt in the spirit that I should talk to us because hakuna siku tutangoja mpaka hiyo seminar and yet we are disintegrating. Yaani badala ya kuendelea tunaporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini ninaiongea saa hii? Kwa sababu hata hao wadogo they need to know it is the purpose ama the will of God for every one of us to get to that place whereby you will have your own family. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema eti ni kitabu.